Waje, mimi naitwa Elmando. Ndugu yangu anaitwa Ricky, CEO wa Rick Media. Tuko tunapiga story hapa mbili tatu kwa sababu sisi unajua ni watu wa burudani. Kwa hiyo tukikutana wako tunazungumza mambo ya kiburudani zaidi na tunaona baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi. Kupitia kwenye Insta stories za Harmonize ameweza kueleza kwamba kwa sasa hivi yeye yuko sawa kabisa na maex zake wote na ni swala la muda tu kuamua aingie njia ipi, na ameposti picha akiwa na aliyekuwa mke wake wa ndoa kabisa ambaye ni Sarah, na walikuwa wanaongea kwa video inavyoonyesha, ameposti Insta story pale.
Sawa Mm. Sarah. Mm. Mm.
Sasa swali langu linakuja Ricky, imekuwaje tena?
Eh.
Kulikoni ndugu yangu nahisi?
Kwani uko unataka iweje?
Eh?
Uko unataka iweje? Wewe uko unataka
Mimi najua ilikuwa ni talaka kabisa, zile zilidaiwa wameshatoa talaka.
talaka haina shida, kwani talaka unaruhusiwi tena kurudi mtu ukazungumza mkakaa sawa?
Alisema Kiislamu si talaka tatu. Kwa inawezekana mwamba akatoa talaka.
Hata kama ukitoa talaka tatu, sema Kiislamu ukitoa talaka tatu inatakiwa mtu aolewe tena alafu uje kumuoa, kumrudia tena.
Ndio uje umrudie tena. Ehe. Yeah.
Umeelewa? Sasa pia inawezekana labda kwa sababu Sarah ni Mkristo, eh?
Mhm.
What if Harmonize akashift sasa kutoka kwenye Uislamu akaenda kwenye Ukristo? Kwa hiyo anaanza tena upya. Kwa hiyo chochote kinawezekana, lakini all in all watu ambao washakuwa kwenye mahusiano, lakini pia sio kwenye mahusiano, wamekuwa kwenye ndoa.
Yeah,
Unajua wale wana historia, eh?
Kwenye ndoa, yes. Mm.
Wana historia ambayo ni kubwa sana.
Yep.
Unajua Sarah ameshiriki kwa namna kubwa sana kwenye kumjenga Harmonize, right?
Yeah, sure.
Naamini kama mtu kabisa, sisi wanaume kuna mwanamke unakuwa unajua vitu gani ambavyo umefanya kwako.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
Yaani vinabaki kwenye memory, haijalishi umefanya nini. Lakini hata ukiangalia kwenye wimbo ambao Harmonize alimwimbia Kajala, alisema kwamba alikubali kuviacha vya Dezo, akamwacha mzungu, akaachana na mzungu kwa ajili ya Dezo.
Mm. Mhm. Yeah, yes.
It means kwamba kilichomuondoa kwa Sarah sio Sarah mwenyewe, ila yeye mwenyewe aliamua kutafuta amani yake kwa.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo utagundua kwamba Sarah alikuwa kwenye safe side. So pengine akawa ame apologize.
Yeah.
Na unajua hasira za mapenzi huwa zinafika stage, zinafika mwisho.
Mm.
Kila mtu anaamua ya nini kubishana, ya nini.
Yeah, sure.
Harmonize ashakuwa mkubwa, Sarah alipambania kwenye ndoto za Harmonize, lakini pia Harmonize tumemjua Sarah kupitia yeye, wameshakuwa kwenye ndoa.
Mm. Yeah.
Lakini pia hatujui sasa, kwa sababu tunasema kesi yao ilikuwa mahakamani, hatujui kama wawili hawa walipeana talaka tatu au kwa sababu ilisemekana kwamba Harmonize alikuwa anaogopa kutoa talaka zote.
Walimaliza? Yeah, na waga ni ngumu sana. So kuna unajua kupishana kwenye mahusiano bwana kupo.
Ehe. Kupo.
Na kuwa na hasira labda watu bwana tuachane tufanye. Mahusiano ni haya kawaida.
Ni kama wewe tu alivyokukuta.
Yalinikuta mimi.
Alivyokukuta wewe.
Naomba tusome ujumbe wa Harmonize kidogo akipost picha yake.
Of course Harmonize leo ameanza amesema kwamba mimi leo hajalewa.
Yeah.
Sawa, kile anachokifanya amefanya kwenye mind yake.
Leo uko fit.
Yes, yuko fit kabisa. So anachokifanya chochote leo ni kweli ameamua mwenyewe kukifanya.
Yeah.
Of course, nataka nianze na posti zake.
Mm. Tusome zote au ni hii ya Sarah tu?
Harmonize kwanza alianza kusema kwamba leo sijalewa kabisa, ila kuna kitu lazima niongee.
Mm.
Sijui utakichukuliaje, utajua mwenyewe.
Yep.
Umeelewa? Kwa sababu kuna uongo mwingi ukiukalia kimya unageuka ukweli na rudi soon. Kumbuka sijalewa.
Yeah.
Umeelewa?
Ndo akakuja.
Akaanza kusema kwamba akajisifia kwa safari yake ya muziki na mafanikio ambayo ameyapata.
Yes. Mm.
Tutasoma vitu vingi ambavyo amezungumza bwana huyu.
Yeah, tusome kwenye pointi tu.
Kwenye pointi ambayo nataka tuende kule, si ndio?
Mm.
Hapa amoja kuzungumzia kwenye baadhi ya media. Bila shaka ndugu yangu hapo umetajwa, umehusika kuhusiana na show yake aliyopiga The Dome pale na Sauti Sol, kwamba kuna issue ambazo zilikuwa zimetokea na nini situation ilipotokea, lakini mwisho siku akasema all in all sasa hivi atataka kuanza kwenye show na vitu vingine.
Yeah, sure, yeah. Mm. Mm. Isiwe anamaliza.
Lakini pia kikubwa zaidi ambacho yeye anakikataa kwamba watu kuhisi kwamba yeye ana stress za mapenzi. Akasema sasa hapa kwamba mbona hao watu mnaowasema mimi niko na fresh. Of course hapa tuanze kusoma hapa. Akasema kwamba tena kuna baadhi ya media zimeenda mbali hadi kwenye show yangu last week. Speaking of that, nilipangwa niwe wa mwisho kama ilivyojadi. Tena siku hizi nitaanza kukataa kumaliza show, maana haya ndiyo malipo ya kuwa mkarimu. Nimepanda jukwani saa 9 na dakika 45. Sawa? Ukiachilia matatizo ya kiufundi ambayo siwezi elezea zaidi, ni kawaida kutokea. Sauti Sol ni one of the best bands in Africa. Walijitahidi sana and I love it. Kila mtu alifurahi. Swali, je, ningeanza mimi then Konde Gang wote wakatoka mle ndani wangeamshaje?
Mm.
Achilia mbali hilo, playlist yangu ilianza na nyimbo za slow mwanzoni za maua mengi, kitendo cha BFF kutotokea pia kilinikata kidogo.
Yep.
Kwa hiyo swala la Hamisa kutokuwepo pale lilimkata.
Ilimuumiza kwa namna moja.
Ehe, Mwijaku alijitahidi sana. Next time sitowaambia. Ni kama Mwijaku alikuwa dalali kwenye hili ikashindikana. Next time sitowaambia. Nimemwalika yeyote. Anyways, Dar es Salaam nitawatangazia show ya kufungia mwaka soon. Nilikuwa sijalewa wala silewi. Wakanifanya nilewe hayupo, wakunifanya nilewe hayupo.
Yes.
Mimi ni rafiki wa kila niliyewahi kuwa naye, naamini ana maana kubwa kwangu, iwe mbaya au nzuri.
Yes.
Afa akapost sasa Screenshot akiwa anaongea na Sarah kwenye video call, na ukiangalia ni video gani ya sasa hivi, maana yake Harmonize hapa na bleach kabisa above jinsi alivyo sasa hivi, bleach mpya sasa hivi, eh.
Yeah, bleach ya juzi ile ya juzi, yes. Yeah.
Afu akaandika kwamba imagine Sarah ni mwanangu na tunapigaga story, sasa kitu gani au ex gani wa kunifanya ninywe nilewe? Ma ex zangu wote ni wanangu. Sometimes naamuaga tu kuchangamsha Instagram, sina kinyongo na yoyote tuliyowahi share kitanda kimoja, na niwaambie kwenye kazi zao, mahusiano yao sinywi kupitiliza, najipongezaga tu. Mfano hapa nishapiga zangu waini glasi moja ya waini baada ya chakula, sijalewa hata.
Okay. Pointi moja nimependa hapo ya kusema kwamba kama Sarah naongea naye, sasa ex wangu gani?
Yeah. Yeah. Yule ni mke wake.
Pointi, yes, pointi ni kwamba kwanza amemheshimisha nani? Sarah, kwa sababu pia ni mwanamke ambaye hata kama Harmonize atakuja kuoa mwanamke mwingine, lazima itakuwa ni ndoa ya pili kwa sababu ameshawahi kuoa.
Yeah. Yeah, sure, sure.
Umeelewa? Kwa hiyo ni mwanamke ambaye ameweka alama kwenye maisha ya Harmonize. Yaani mwanamke wa kwanza kuingia kwenye ndoa na nani?
Na Harmonize.
Na Harmonize. Na nimependa alivyomheshimisha kwamba kama anaongeaga na Sarah, sasa ex wangu gani? Unaelewa? Hapo nimependa sana.
Yeah.
Of course ni kitu ambacho waga sio kidogo na sio kitu cha kitoto sana msanii kama Harmonize kuweka, yes, kuadmit kwamba kama naongeaga na huyu mtu wangu, timisi ni mtu ambaye ashaye kumpa heshima kubwa sana sana.
Kuadmit. Yeah, sure.
Yes. Mengine ambayo anazungumzwa, of course tuliona kwenye baadhi ya media kwamba amempeleka mahakamani.
Yeah.
Of course hatukujua kwa sababu gani.
Kiliendelea nini?
Huenda Sarah alimpeleka mahakamani akitaka talaka au warudiane.
Kudai talaka, talaka.
Unajua zile, you never know ndugu yangu.
Mahakama ya marudiano.
No, huenda labda kuna vitu walikuwa wanaviweka sawa, malipo na nini, maisha mengine yaendelee. Kwa sababu nikuulize swali moja. Harmonize anaongea na Sarah nini sasa? Wewe unijibu hilo swali.
Sema kweli, hao wengine ndio maana watu waga wanarudiana, unajua.
No, yeah, ndio maana nimekuuliza.
Leo Harmonize unaongea nini na Sarah?
Haya, tunaongea video call. Tunaongea nini? Kwamba ulinifanyia vibaya au kanipeleka mahakamani au?
Bwana, haya mambo anasemaga ukiona wapenzi wanagombana, wewe chukua jembe tu kalime, unajua.
Haiwezekani ndugu yangu. Yes, Ricky, nigusie jambo moja, sio mbaya.
Haya mambo mazito haya.
Nimeona amezungumzia show ambazo alifanya na Sauti Sol. Of course mimi ni kiukweli tulizungumza sio kwa nia mbaya, sio kwa ubaya, ni kwa ajili ya, yes, kwa ajili ya vitu vingine vikae sawa.
Acha kujitetea.
Issue ambayo mimi nimependa kwa Harmonize kiukweli, honestly speaking, ni the way Harmonize alivyokuwa na perform kwa moyo mmoja licha ya mashabiki kutoka. Kiukweli BFF wake alimkata.
Hiyo ndio huo ndio ukubwa.
Yes, BFF wake amemkata kina Mwijaku kina nani, lakini ukweli lazima tuuseme. Kwanza, cha kwanza nimependa hicho. Watu walitoka, lakini Harmonize still aliendelea kuperform.
Okay.
Wale mashabiki wachache ambao walikuwepo hakutaka kuwaangusha. Wale ambao waliamua kukaa naye even watu wametoka, hakutaka kuangusha. Hilo la kwanza. Na hilo la pili, live performance.
Ilikuwa nzuri.
Kutoka mwanzo, nyimbo ya kwanza, kwa sababu nyimbo ya kwanza ilikuwa single again, mpaka zile ya mapiano zake za kuanguka anguka zile. Kiukweli nilim appreciate sana. Vingine tutavizungumza kama makosa, kwa sababu kila mtu ana mapungufu yake na makosa yake.
Yeah, sure.
Kwa hivyo kiukweli hiyo nanyosha mikono.
Bwana Sabini unasemaje?
Shauri sana.
Hawana sababu Bwana Sabini. Kwa ndo hivyo, by the way, it's just a conversation ambayo
Unahisi ni nzuri hiyo kwanza kwa ma ex wake kusema kwamba nitaamua niende wapi?
sasa nawaza nini ambacho ma ex wataandika. Yaani ninajaribu kuwaza ni kitu gani ambacho ma ex wataandika.
Yes. Mimi naona kama kauli tata sana na nzito sana, kwa sababu ma ex wataona anatuchukuliaje kwamba sisi ni cheap sana au ni vipi, kwamba yeye anaamua tu aende wapi. Wewe unaionaje hiyo kauli yake hiyo moja?
Yeye amesema kwamba ma ex wangu mimi naelewana nao vizuri. Kwani kuna ubaya gani kusema naelewana na ex wako?
Amesema naamua sasa. Sasa hivi naamua niende wapi. Maana yake nini? Mimi sijaelewa hiyo kauli, sijaielewa. Hebu nieleweshe.
Hajasema, si ameandika, amesema
Hebu soma hiyo message ya sentence ya mwisho pale akisema kwamba sasa hivi na maisha yangu tuko poa. Isome tu.
tuko poa.
Umepost hapo. Isome hiyo.
Tuko poa akasema.
Hujaimalizia bwana. Ya ma ex.
Naamini asema hivi ya kufunga wasuni.
Sio hiyo.
Nilikuwa sijalewa wala silewi, wa kunifanya nilewe hayupo. Mimi na rafiki zangu, mimi ni rafiki wa kila niliyewahi kuwa naye. Naamini ana maana kubwa kwangu, iwe mbaya au nzuri.
Hii post ya
Ya nyuma amezungumzia kwamba hapa amezungumzia mafanikio yake, kuonja mtungi ni burudani.
Mwisho mwisho kwenye hapo anavyo kwenye hizo emoji.
Nimeongea hivi kwa sababu nishaanza ona comment za wajuaji, oh sijui anakunywa sana na mawazo ya mapenzi kwa ex gani. Ex zangu wote ni washikaji zangu, ni swala la maamuzi tu, nirudi wapi.
Hiyo ndo sentence yangu nilikuwa nakuuliza.
Ni washikaji lakini yani kuwa nirudi kakwambia urudi kivipi?
Wewe unaiona kwa kurudi kwenye kwa kimya.
Hapo tutafuta matatizo na Mungu. Yeye amesema kurudi, hajasema kurudi wapi.
Kurudi kwenye mpango gani? Kimpango upi yani?
Ndio sasa hatujui mwenyewe anasemaje. Anarudi wapi, anamaanisha nini?
Mimi nimehisi kama kurudi labda kuamua kurudiana na ex gani?
Okay.
Kwamba naamua nirudi na kwa ex yupi.
Mbona ni sahihi?
Maybe let's see, tuone nini ambacho kitaendelea.
Yeah, okay.
Tuangalie reaction ya Ma Ex itakuwa ni asiendelee kulewa.
Asiendelee kulewa, right?
Amesema siku hizi akilewa basi anaamua mwenyewe kulewa, wala sio kulewa kwa sababu ya kitu kingine, ni maamuzi yake mwenyewe.
Okay, sawa.
Bwana, mimi ni Ricky, nilikuwa na Elmando kutoka Bongo 5. All in all, big shout out to Mark Joyce.
Yep.
Space to be, sehemu fulani nzuri, unaweza kufanya juisi yako safi kabisa, mazingira safi, full AC.
Mwanetu.
Ukitaka kusimama pale counter pale utakuta na mastaa kibao hapa. Hii ni chimbo najua la class zote za watu wako hapa, mastaa wote wanakunywa juisi za Mac Juice.
Yes, yeah, sure, yeah.
So kama unataka kunywa juisi nzuri, njoo Mac Juice hapa.
Location?
Yes, lakini pia kama una event yako, Mac Juice wanakufuata pale ulipo, wanatoa service, yes, wanatoa service ya juice.
Mambo ya birthday. Yes.
So kama unahitaji juice nzuri classic, sasa hivi kuna Mac Chicken pia hapa, unataka kunywa zako juice, lakini pia unataka shot pia kipo mimi nimekuwa naumwa koa, nimepona kwa sababu ya shot, najua.
Usisahau shoti. Okay.
Yeah, nilikuwa naumwa, nasumbuliwa na koa. Shot noma sana hiyo.
Yeah, ile shot kali sana, yes.
Grade number 1, nasubiri tu nani watu wajithibitishe bodi ya madawa kwa sababu ni noma. Yani by the way hapa ni it's all about natural. Unajua ukiangalia juisi za Mac Juice, ukutana zile juisi za masukari manini, hapa ni natural.
Yes. Yeah, zinatengenezwa hapa hapo na unaiangalia.
Chungwa linatengenezwa, kuna live juice ya, kuna live juice za chungwa na nini.
Yep.
Kwa hiyo ni sehemu fulani nzuri sana, wako Sinza, Afrika sana, opposite kabisa na barabara na Shell utakuta hapa.
Na Shell.
Of course jengo lake linaonekana kila sehemu, ukisema rangi fulani, sijui tajiri mwenyewe kabisa Mac Juice.
Shout sana kwa mwanetu Mark. Yep, yeah. Shout sana kwa ndugu yetu Mark. Kwa next time tutakuwa hapa tena.
Yes. Next time bana. Poa poa.